Bwana Kessy Bula amesema kwamba kwenye hichi ambacho kimetokea leo hii kwenye mchezo
Na lawama. Hii mechi ingeisha bila bila, yani nyau nyau, suluhu 0-0. Discussion ambayo ingebakia mitandaoni ni ile penalty aliyoikosa Simba kupewa, ile ya mwishoni kabisa ambayo refa kama kaonyesha penalty afu baadaye tunaambiwa goal kick. Pale ndo topic ambayo ingekuwa mtandaoni saa hii. Hivi Simba amepata goli kwa dakika za nyongeza zisizokuwa na sababu. Huwezi kumfundisha mwanao kwa kumlea vibaya. Yaani itakiwa dakika 96 njoi. Kata umeme refa ili watu watie akili. Kwa sababu mimi na uhakika ile isingekuwa goli ile, dakika zingeendelea mpaka 98. Chukua kwangu.
Kwamba Simba, kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mwamuzi amevuta mpaka Simba
Makosa yote yanayofanyika yananufaika Simba na Yanga. Yaani makosa yote yanayofanyika hapa nchini yote mnufaika anakuwa Simba na Yanga. Na hii sio hapa. Hata kipindi hicho Manchester alikuwa fire, alikuwa anaonekana anapendelewa, Manchester City anapendelewa, Barcelona anapendelewa. Yaani utaishe kuona Girona anaweza akapendelewa kwa Barcelona. Au mechi Celta Vigo na Real Madrid akapendelewa Celta Vigo. Giants always. Hiyo inajulikana dunia nzima. Ila sasa tufike kipindi kama tunataka tubadilishe soka letu. Klabu hizi zime transform, si zina thamani, si zina uwezo, zimekuwa kwenye top 10, one of the teams bora kabisa Afrika. Kwa nini tusiende kwenye uhalisia sasa, tuache kwenye hisia?
Mbungi ipigwe.
Twende kwenye mpira pale. Jinsi kile ambacho walichokifanya Mashujaa, walistahili alama moja leo.
Kwamba walistahili sare.
Why not? Kwa nini yani uache mbabamba ngongwe ngwe ya nini? Kona yenyewe ya kwanza waliikataa Mashujaa. Ilikuwa ya kurusha. Mchezaji kaenda kuiwahi kabisa ikawa kurusha, ka force. Imeforciwa iwe ya kukona. Kona kwanza ikapigwa ikazingua ikatoka tena. Ya pili ndio ikawa kona halali. Lakini ya kwanza haikuwa kona vile vile. Ilikuwa mpira wa kurusha.
Sawa. Tuseme kwamba yale mabadiliko ambayo Fadlu Davids aliyafanya kipindi cha pili, akamuingiza Jean Charles Ahoua, Deborah Fernandez, baadaye tukamwona Awesu ameingia, ndio aliyobadilisha mchezo mpaka Simba wakapata hizo kona ambazo zimewapelekea kupata ushindi.
Ndio hizo potential nilizokuambia walizonazo, wana wachezaji wote bora, wote wazuri. Wachezaji wa Simba wote wazuri. Kocha wala mimi sina shida naye. Vision nzuri, mission. Tuache kudanganyana. Tunachora sana. Mechi dakika ya 96 Ahmed Ally anaonyeshwa kwenye jukwaa hivi ashakata tamaa, hapa hamna kitu. Kwa kama akakubali afisa meneja wa habari na mawasiliano wa klabu yao alishakubali. Goli limetoka kwa nani? Kwa refa dakika ya 97 na sekunde kadhaa. Mechi iliongezwa dakika 6 tu. Kwa nini zimeongezwa zingine? Za nini? Za nini? Mkubwa ananufaikaje vipi na dakika?
Pengine walikuwa wanafidia fidia zile ambazo zimepotea.
Fidia wapi? Na Mashujaa amepoteza muda wapi? Nani Mashujaa amepoteza muda wapi? Yaani wewe ushindwe kushinda dakika ya kwanza uje upewe dakika 97. Yaani kama mfungaji babu unafunga dakika ya kwanza tu. Timu mule bado nzuri, lakini bado tuache kudanganyana.
Kwa hiyo kwenye mbio za ubingwa vipi? Unawatoa Simba kwenye mbio za ubingwa au vipi? Au bado mapema?
Dhidi ya nani sasa? Ubingwa dhidi ya nani?
Timu zote ambazo zinashiriki ligi.
Bwana wewe. Wanamfunga nani?
Si kama hivi imekufa tayari.
Singida. Singida. Azam. Ile ya Faisal Salum. Maarufu Shakei. Pacome. Bado Simba bado. Kwanza Ahoua, yule Ahoua mwenyewe ndo ambaye ndo key player kwa Simba, anamweza Awesu. Nakuuliza wewe. Wewe si mchambuzi pia? Wewe si mwanamichezo? Wewe mpira si unauona mchezo wa wazi? Ahoua numbers yes, anapata nafasi, ameaminika, ana thamani, former MVP uho, Ivory Coast. Yes, lazima utamchezesha. Na kuuliza wewe anamweza Awesu uwanjani, analeta mbungi.
Wanasema mpira wa sasa unaangalia namba.
Na muda pia nao mwingi. Awesu si huyo, uwanja mgumu, mmeshindwa kupata matokeo, plan B yangu, kaleta kona. Kona imemfa mtu ambaye apendwi Simba sasa hivi. Steven Mukwala ndo anaongoza kwa kuongelewa vibaya Simba. Na Mutale ndo Mukwala kaja kutoa goli. Si ndo tunaambiwa ni striker ambaye linaruka wa. Si ndo kafanya kile. Si ndo tulimkataa tunamtaka Ateba. Nani kafunga?
Mukwala. Sawa, tuliona pia mwalimu Fadlu Davids alikuwa akiswitch, maana kuna muda alimweka Mukwala pamoja na Ateba kwa pamoja, lakini haikuzaa matunda. Kwa upande wako unadhani ni kitu gani ambacho Mashujaa labda walidelay kidogo pale?
Always timu kubwa inanufaika na mpira wa miguu, ni mchezo wa matokeo ya kikatili.
Mkubwa anatumia experience, kona zile unaweza ukahisi kona kawaida si itapigwa tutaokoa. Wao wanajua kwamba hii kona ni faida kwetu always, yani ukubwa wa Awesu ndio maana dau lake kubwa, ndio maana yupo Simba. Steven Mukwala mchaji mkubwa sana sana, umeelewa eh? Lazima anufaike na sehemu kama zile. Ndio maana unaonaga hata dakika zote zinazoongezwa siku zote ulimwenguni, yani sio Yanga na Simba, yani ulimwenguni dakika zikiongezwa watakao nufaika ni klabu kubwa. Yes, always. Yeah, dunia nzima inajua. Yes.
Na kuna lile tukio ambalo watu walijua ni penati lakini haikuwa penati. Kwa upande wako Kessy, jicho lako uliona ile ilistahili kuwa penati au mwamuzi alikuwa sahihi?
Ile ambayo refa alikataa, ambayo ilionyeshwa penati afu ikaambiwa goal kick. Si mwisho mwisho pale, ile ilikuwa clear penalty.
Simba wamenyimwa penati.
Yes, lakini kwa sababu ya upuuzi ambao unaendelea wa kuto kuboresha ligi yetu, kwa mimi niliona sawa tu alivyonyimwa, kwa sababu hata yeye huyo Simba ashanufaika na penati kama zile ambazo sio penati. Kwa hiyo mimi naonaga marefa wana balance tu bwana, leo nakupa kesho kutwa sikupi eh. Kwa hiyo nakupa kwenye dakika. Si ndio vile kapata? Ka balance refa. Wacha tucheze cheze tu. Yaani wewe sikiza bro. Yaani kipi ambacho kiko sawa kwako wewe? Ratiba. Nakuuliza tu uongozi upi? Achana na hao Yanga ambao sasa hivi walao wanaonekana wametulia. Sehemu ipi iko sawa? Huko mwingine alipoondoka Dabo, unaona ni sawa? Sawa. Sehemu ipi iko sawa? Marefa hawaeleweki, shirikisho halieleweki. Yaani acha tucheze cheze tu. Mashabiki ndo wao tunaongoza kwa kutukanana mitandaoni. Wacha tucheze cheze tu, tutafika, tucheze cheze we. Wacha tucheze. Biashara bado hatujaifikia. Yaani mpira wa miguu kufanya serious business bado. Mimi nimeongelea Simba 5 years consecutive.
Miaka mitano.
5. Mpaka Jimmy Kindoki rafiki yangu sasa hivi yuko Marekani. Alidiriki kuniambia kama unaona Simba ina uwezo, mimi naweka mke, wewe weka hela yako ya mshahara tukiwa kituo fulani.
Kuelekea dabi ya Kariakoo.
Yes. Meddie Kagere akafanya yake.
Mechi kesho.
Yaani alikuwa kikukosa Kagere, hapa kuna Mugalu, kuna John Raphael Bocco. Umeona vyuma hivyo?
Nyuma kina Chama.
Bwe bwana Clatous Chota Chama, Hassan Dilunga, pale sijui James Kotei, hapa Haruna Niyonzima Fabregas, hapa sijui kuna Jonas Gerard Mkude. Wewe bwana wewe acha Simba wewe.
Uliweka mshahara?
Wewe unidanganyi.
Uliweka mshahara?
Wewe bwana, hey, kwa HR nimesaini hapa HR hapa, Jimmy ni mkewe hapa. Leo unikatazi, nimekwambia tena na narudia mara ya mwisho. Narudia, angalia ninavyokutajia. Erasto Nyoni. Sawa. Serge Wawa. Yes. Kule kuna mtu anaitwa Shomari Kapombe, asipokuwepo kuna Zana Coulibaly, asipokuwepo Jean. Wewe angalia fullback hizo zote tatu, Jean. Kule kuna Shabalala, alafu kuna mtu alitoka anaitwa, umenelewa vizuri, asante. Kwas. Katoka Lipuli, chuma namna hii. Umeelewa? James Kotei, Jonas Gerard Mkude, pale kuna Dilunga, pale sijui Haruna Niyonzima Fabregas, hapa sijui Clatous Chota Chama, pale sijui kuna Mugalu. Wewe bwana wewe. Wewe bwana unidanganyi kuhusu Simba, sio hii. Wewe huyo Ateba utafanya na Kagere bwana wewe, mtoka bwana wewe.
Si ndio wanasema kila mmoja na muda wake.
Wale muda hawana. Hawana muda huo, hawana. Hajui.
Bwana Justin Kessy, mimi nikushukuru sana lakini pia nikutakie kila
Yaani mimi samani. Yaani nikae hapa nimfanyishe John Raphael Bocco na nani? Na Mukwala. Watu wakosea heshima watu bwana. Muda wale haupo. Ahoa na yani wewe Ahoa hata kae miaka 5 Tanzania, hafanyi hata robo ya Chama. Clatous Triple C mwamba wa Lusaka.
Lakini si unaona mitandaoni watu wanawapambanisha, wanaweka takwimu, wameshika kwenye mabao 7 au mabao.
Fuatilia anayempambanisha. Kaja mjini huyo kutafuta maisha Insta. Mimi sijatafuta maisha Insta. Mimi wazazi wangu walikuja mjini, hii nchi haina uhuru. Kwa wazazi wangu walishapambana, mimi na maendeleo hapa kabla mimi sijazaliwa. Mimi nimezaliwa 80. Sisi wazazi wangu miaka ya 50 wana maendeleo. Kwa hiyo nadhani unanielewa. Sijaja mjini kuongeli nipate maendeleo. Wazazi wangu waliendelea. Wewe huwezi kufisha Clatous Chota Chama na Ahoa. Yule Ahoa hawezi tu hamwezi kwenda huko.
Alafu ngoja kwanza kabla hatujamaliza Kessy, nimeona kuna kama picha picha hivi Pacome amevalishwa jezi ya Simba. Wana ndo hao
Na hizo story ambazo achana nazo bwana. Kwa hela ipi bwana wewe mtoka? Mtu achana na hizo story.
Bwana, shukrani.
Hizo staki dhambi za wewe.